إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Enyi waja Allah, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumsana salam mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi alihi wasallam, na wahusieni kumcha Allah, nami nikijihusia nafsi yangu kunako swala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadullah, enyi waja Allah, apendapo Mola Subhanahu wa Ta'ala tutakumbushana ahamiyat at-tadhiyat bin nafsi liajli din, umuhimu wa mtu kujitolea, kuitoa nafsi yake, kutoa muda wake kwa ajili ya kuitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. At-tadhiyatu bin nafs liajli din, kujitolea nafsi yako kwa ajili ya dini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walimadha natahaddathu hadhihi almawdu', kwa nini nazungumzia maudhui hii ndugu zangu katika imani? Laha ahamiya, maudhui hii ina umuhimu wa pekee. Kwa nini ndugu zangu katika imani? Kwa sababu dini hii inahitaji watu ambao wataweza kuilea dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wataweza kusimamia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wataweza kuieneza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi hii kama walivyoifanya manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyofanywa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini vile vile hata maswahaba ridwanullah alaihim ajma'in, nao pia waliweza kujitoa wao ili dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala isonge mbele. Lakini pia wanavioni mashekhe zetu waliotangulia waliokuwa tayari wamebeba bendera hii, nao pia waliweza kujitoa wao nafsi zao, kutoa muda wao kuwaja dini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tahamaki mimi na wewe leo tukaipata dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa imekamilika, ikiwa iko salama. Atadhiyatu bin nafsi, kujitoa nafsi yako ndugu yangu katika imani, liajili dini, kwa ajili ya dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Min a'dhami alqawimi allati daa ilaiha alislam, ni katika msingi uliokuwa imara, ni katika jambo lilokuwa kubwa ambalo dini yetu ya Uislamu imelihimiza kwamba watu Waislamu lazima wajitoe, watenge mida yao, watoe mali zao, kama anavyosema msemaji katika wema aliotangulia kwamba as'adu nnas, mtu aliyekuwa bora ni nani? Mtu bora ni yule ambaye anatumia kile alichomruzuku Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kuijenga dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ai kujipatia radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, dini yetu ya Uislamu imelingania hivyo, wa hiya dalilu ala sidqi iman. Lakini mtu kujitoa, kutenga muda wako kwa ajili ya dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hii ni dalili tosha kwamba mtu huyu ni mkweli wa imani yake, imani yake ina ukweli. Lakini vile vile wa quwwati yaqin, lakini vile vile kwamba yakini yake ni ya nguvu mno. Kwa nini yakini? Kwa sababu ndo maana yuko tayari kutenga muda wake, kutoa mali zake, kutoa yeye mwenyewe kwa ajili ya kuitumikia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ana yakini, kwa sababu hana shaka na kile anachokihudumia. Ndugu zangu katika imani, hunaka fawaid.
Kuna faida ambazo zinapatikana kwa mtu ambaye amekuwa tayari kujitoa kuitumikia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Awalan, tahqiqu sidq al-iman, kuhakikisha ukweli wa imani yako. Maanake tayari imani yako wewe unakuwa mwenye hakiki pale ambapo umekuwa muhanga wewe kujitoa kwa ajili kutumikia dini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amethibitisha Mola Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Je, wanadhania hawa watu kwamba sisi tutawaacha wao na maneno yao waseme kwamba wao wameamini hali ya kuwa hajapewa mitihani? Kwa sababu mitihani nini? Kwa sababu lazima tumo ndani ya majaribio. Ndugu zangu katika imani, atadhiyatu binafsi dalilu, ni dalili ya nini? Amaliyun ala sidqi liman, kujitoa ni dalili tosha kwamba huyu ya kivitendo, kwa sababu kama tunavyojua dini yetu inahitaji utekelezaji, inahitaji watu kujitoa kivitendo. Dalili ala sidqi liman, kwamba mtu huyu ni mkweli mwaminifu, wathibati ala alhaqi, lakini vile vile kwamba huyu aliyekuwa tayari kujitoa yeye kwa ajili dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huyu amesimama imara, ni mkweli kwa kila anachokisimamia. Nukta ya pili, ndugu zangu katika imani, nailu ridha Allah, kujipatia radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wal jannati, lakini pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anayejitoa kwa ajili ya kuitumikia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa atafuta radhi za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, atakumridhisha Mola wake kwa nafasi yake aliyokuwa nayo, kama nafasi ya mali, kama nafasi ya ushauri, kama nafasi kulingana na upeo aliyompa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kulingana na kipaji chake alichompa Mola Subhanahu wa Ta'ala, anaamua kujikitoa kipaji chake ili dini ya Mola ipate kusonga mbele. Hayafanyi hayo yeye isipokuwa ridha Allah, ni kutafuta radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia akisharidhika muumba wake Subhanahu wa Ta'ala, apate kumruzuku jana yake. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum amwalahum bi anna lahumul janna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatangazia biashara, anaotangazia Allah kwamba yeye kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala amenunua. Amenunua nini Allah? Kwa akina nani? Ananunua Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa waumini, waumini ambao wameamua kujitoa wao ili dini ya Mola isonge mbele. Nini walichomuuzia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala? Allah anasema kwamba anfusahum, manake wametoa muhanga wao, wametoa nafsi zao, wametenga mida yao, wanamuuzia Rabbu Subhanahu wa Ta'ala. Wa amwalahum, wako tayari kutoa mali zao, kutoa kila wanachokimiliki wao ili dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala isonge mbele. Allah malipo yake kitu gani ambacho anafanyia mbadala? Lahumul janna, anawaruzuku janna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia biashara, ndugu zangu katika imani, angalia biashara hii, biashara isiyokuwa doda, biashara isiyoharibika, pale ambapo wewe unapojitoa kwa ajili ya kuitumikia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukatoa mali zako ili dini ya Mola isonge mbele, Allah anakununulia muda wako, ananunua mali yako hiyo, alafu anakulipa nini cha kulipa wewe? Allah anakulipa jana yake. Ndugu zangu katika imani, faman badhala nafsahu fi ta'ati llah, ama yule ambaye atatoa nafsi yake kwa ajili ya twaa ya Mola wake, kwa ajili ya kumtii Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wa nusratu dinahu, lakini vile vile na kuinusuru dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anatoa nafsi yake, lakini vile vile yuko tayari yeye kuinusuru dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nala a'dhamu aljazaa, basi mtu huyo ndugu zangu katika imani anajipatia ujira uliokuwa mkubwa, anajipatia thawabu zilizokuwa nyingi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nukta ya tatu, hifdhu din wa intisharihi. Ndugu zangu katika imani, ikipatikana watu wakajitoa kwa ajili ya kuinusuru dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kuihami dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, inapata kuhifadhika dini ya Allah. Leo tunapozungumza maswahaba ridwanullah alaihim ajma'in, walijitoa wao, wakatoa muda wao, tukaipata dini iliyosalimika. Wanavyuoni Waliotangulia, mashekhe zetu waliotangulia, wao waliposoma kidete kuisimamia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikapata dini kuhifadhika, lakini vile vile intisharihi, na dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ikapata kuenea, ikapata kutapakaa miji mbalimbali. Ndugu zangu katika imani, Ahlul Katongo, watu wa Katongo, leo watu wangejitoa muhanga, vijiji vyote hivi majirani vyapaswa kuifahamu dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yapaswa kufikiwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nyinyi tayari mshakuwa kudwa, nyinyi mmeshakuwa mbele. Dini ndugu zangu si dini ya ubinafsi, kwamba tayari wewe madamu umesilimu, kwa sababu wewe kwako uko salama, basi na jirani yako halikuhusu hili. Dini ya Allah haiko hivyo ndugu zangu katika imani. Dini hii ni dini ya umma, kwa sababu lazima wapatikane watu wajitoe, watoe mali zao, watonge muda wao kuijadili dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, watenge mida yao kwa ajili vipi dini ya Mola itaweza kunusurika katika mazingira husika. Ndugu zangu katika imani, hifdhu din, kwamba watu wanapokuwa wamejitoa muhanga tayari dini ya Mola inapata kuhifadhika na inapata kuenea. Adini lam yasul ilaina illa bitadhiyati al-anbiya'i. Ndugu zangu katika imani, dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala sisi haikuwa yenye kutufikia sisi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa manabii wa Mola walipata kujitolea wao, waswahaba, lakini vivile maswahaba walipata kujitoa wao, walulamau, na wanavyuoni nao pia walipata kujitoa wao. Fakad sabaru ala al-adha, walipata kustahamili juu ya mitihani, lakini vile vile wakadimu anfusahum, wakatanguliza nafsi zao. Hawakuwa na shudhudhu nafsi, hawakuwa na yale malengo binafsi, wakazitoa nafsi zao kwa ajili ya dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ipate kusonga mbele. Wa awqatahum, lakini vile vile na mida yao, wakatenga mida yao kwa ajili ya dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, fi sabili tablighi alhaqi, katika njia ya kufikisha ukweli. Kwa ndugu zangu katika imani, kila Muislamu inampasa yeye ajiangalie yukoje katika kuihami dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila Muislamu atakikana yeye atadhiyatu nafsi, ajitoe nafsi yake, awe tayari yeye kuisimamia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuihami dini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullah li wa lakum walilmuslimina walmuslimat. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wa ala udwan illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadullah, usikum wa iyya bitaqwa Allah azza wa jalla. Enyi waja Allah, kwa mara nyingine baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wahusieni kumcha Allah bila kuisahau nafsi yangu. Ndugu zangu, tunazungumzia umuhimu wa mtu kujitoa nafsi yake, kutoa mali yake, kutonga muda wake kwa ajili ya kuihami dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nukta nyingine ya nne, ndugu zangu katika imani, ikipatikana watu ambao wanakuwa tayari wao wamejitoa, nini chopatikana faida? Alqudwatul hasanatu lilumma, kwamba ndugu zangu katika imani, umma wetu huu sasa tutapata umma uliokuwa bora, umma ambao ni kigizo chema, umma ambao utakuwa ni wenye kuigwa. Atadhiyatun tanshu ajyalan thabatat ala almabadi. Anasema chuoni huyu kwamba atadhiyatu nafsi, mtu kujitoa nafsi yake kunafanya nini? Tanshu ajyalan thabitan, kunaonyesha kizazi ambacho kimethibitika, ambacho kiko imara. Maanake wanapatikana watu wakawa ni walezi, watu wakahudumia umma, watu wakahudumia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunapata kizazi ambacho kichokuwa imara, tutapata vijana ambao watakuwa ni watetezi wa dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile qawiyatu fil haqi, lakini vile vile tutaisimamisha haki.
Kizazi hichi ambacho tayari kimepatikana na walezi kikaleleka, kitaenda kutetea dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kitakwenda kusimika ukweli, lakini vile vile kitakuwa tayari kimenusuru dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, wapatikane watu, lazima watu wajitoe kuinusuru dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili umma tupate kupata kizazi ambacho kitakuwa kiko imara kuinusuru dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Litablighi diniha, kwa ajili ya kuieneza dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wapatikane watu wawe nyuma yao, wapatikane watu ambao ni murabbina, wa ambao ni walezi wa kuilea dini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile watu hao watakuwa nini? Wameiuza dunia yao wakijinunulia akhira yao. Manake wameuza umri wao, wameuza mali zao, wameuza muda wao, lakini nini wanachokinunua wao kwa Mola wao? Tayari wananunua akhira yao iliyokuwa imara, akhira ambayo itakuja kuwanusuru waja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nukta nyingine, tazkiyatu nafsi. Wanapatikana watu wakajitoa muhanga, tayari watu wanakuwa ni watu ambao manake waliokuwa kweli, ambao wako sawa, wako imara, kwa sababu tayari watu hao watakuwa ni watu ambao ni tegemeo katika jamii, lakini vile vile watakuwa wamesalimika na shubuha. Manake hayo jamii iliyoleleka katika mazingira kama hayo itakuwa ni jamii iliyo imara, iliyo madhubuti, lakini sambamba na hilo jamii ambayo imesalimika na shubuha. Man yuwadhihu nafsahu liajli dinin ya'lu ala hubbi dunya. Chuo anasema huyu kwamba yeyote yule ambaye atajitoa nafsi yake kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inaonyesha kwamba mtu huyu yuko juu zaidi kuipenda dini ya Allah kuliko dunia. Manake ameacha yote yanayomzunguka, akaacha mali zake, akaacha mihangaiko yake yote kwa ajili ya dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii inaonyesha kwamba yeye yuko juu zaidi kuipenda dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko dunia. Wayasulu ila martabati al-ikhlas, lakini mtu huyo atafikia katika martaba ambayo ni muhimu sana, daraja ni muhimu sana la kuwa yeye ni mtu wa ikhlas. Hafanyi jambo yeye isipokuwa jambo lake alifanyalo humtegemea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Hatoa anachokitoa yeye, hafanyi kazi yote anaifanya katika dini yake, kutumikia dini yake, isipokuwa yeye aifanya kazi hiyo kwa sababu anamlenga Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile na kuonyesha kwamba tayari ameamua kujitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tenga muda wake, anatoa mali zake, lakini vile vile anatoa nafsi yake, yuko tayari kuyaacha, kujiathiri ili dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ipate kusonga mbele. Tambihi muhimu ndugu zangu katika imani, atadhiyatu binafsi la ta'ni at-tahur au ihlaki nafsi. Tunapozungumza ndugu zangu katika imani kwamba watu wajitoe kuitumikia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hatukusudii kwamba watu wawe ni wazembe au kwamba ndio hivyo tayari waende waziangamize nafsi zao, mtu aende ajilipue kule watu wafe, kwamba hapana, sio lengo hilo ndugu zangu katika imani, kwamba sio lengo hilo, kwamba bal takunu wifka sharia wal hikam, kwa sababu tutaka watu wataka kuwa tayari kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wifka sharia, sambamba na sheria inavyotaka wao. Manake wanatetea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala si kwa maslahi yao, si kwa mtizamo wao, si kwa muono wao, isipokuwa wako tayari kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maelekezo ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, kwa maelekezo ya Mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile tahta rayati alhaq, wakiyafanya hayo wa hali ya kuwa chini yake bendera ya msimamisha bendera ya ukweli, kuwa ni wakweli, watetezi wa ukweli, watetezi ambao wamethibitika kutoka katika nyoyo zao. Lakini vile vile bima yuhaqiqu maslahati dini wal umma, kwa sababu wao wanayafanya hayo ili maslahi ya dini, maslahi ya umma yasonge mbele, dini ya Allah ipate kipaumbele katika nafsi yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, khulasa ya hutuba yetu ni kwamba atadhiyatu bin nafs liajili dini dalili ala sidqi al-iman. Ndugu zangu katika imani, watu kujitoa nafsi zao, kutenga muda wao, Kwa ajili ya dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni dalili ya ukweli wa imani kwamba mtu huyu ni mkweli mwaminifu. Lakini vile vile wa quwwati yaqin, lakini kwamba huyu anachokifanya hana shaka nacho, ana yakini 100%. Ndio maana yuko tayari kutenga muda wake, yuko tayari kutoa mali yake, yuko tayari kutoa anachokitoa, kwa sababu anajua kwamba hichi iko siku nitakutana nacho, iko siku nitanufaika nacho, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema watu wa peponi watakapokuwa wamepewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, wanawaita, wanatangaza tangazo kubwa kwamba njooni muangalie, njooni mshuhudie yale niliyapata mimi. Kwa nini nawaita? Inni dhanantu mulaqi hisabi, nilijua kwamba iko siku mimi nitakutana na Mola wangu, niliyatambua haya kwamba iko siku nitakutana na hesabu yangu. Kwa hiyo hana shaka na kile anachokitenda, ndio maana yuko tayari kuona kwamba katika jamii apoteza muda, ndio maana yuko tayari kuonekana kwamba yeye ni mtu ana viherehere katika dini. Kumbe kalla al-amru laysa kadhalika, hali haiko hivyo ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Allah, ndugu zangu katika imani, lazima kila Muislamu ajiulize nafsi yake yeye, wewe uko vipi na kuitumikia dini yako, dini ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Umejipangaje wewe kwa nafasi aliyokupa Allah kuitumikia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu dini hii inahitaji watu marijali, inahitaji watu ambao watajitoa muhanga ili dini ipate kuenea, dini ipate isiwe yenye sinyaa katika mazingira kama makanu muhasar, imedhibitika. Maanake dini haihitaji intishari, dini inatakiwa dini ihifadhike, dini baki ni salama, dini isichafuliwe. Sasa nani ambaye amejitoa kuihami dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo Allah, ndugu zangu katika imani, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja yeye anaamua tayari, yuko tayari kujijaji nafsi yake, ajifahamu yeye, wewe ukoje na dini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kipi kipaumbele chako wewe? Ni kipi kipaumbele chako ambacho unakitanguliza? Ni dini ya Allah au ni maslahi yako ya nafsi yako? Ni dini ya Allah au ni maslahi ya familia? Leo kuna watu wanaacha kutumikia dini kwa maslahi ya familia. Hatujakataa kwamba familia itelekezwe, lakini ndio kipaumbele. Leo familia nani bwana nyumba aliyekufa mzee wa familia nao akamfuata nyumba kwa sababu wamekosa mhudumu wa kuwahudumia? Hapana, ndugu zangu katika imani, tufahamu kwamba kila mmoja anahitaji mchango katika dini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kila Muislamu mchango wake yeye unahitajika kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hotuba yangu kwamba ala kulli muslimu sadaqa, aliposema kwamba ni juu ya kila Muislamu kutoa sadaka, akanyambulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawagusa kila mmoja kwa kipengele chake. Faman kana lahu quwwat fasadaq biquwwati, mwenye nguvu atoe sadaka kutumia nguvu zake, mwenye elimu atoe kutumia elimu yake, manake mwenye ushauri, mwenye nasaha nao pia kaulu maarufu ni sadaka. Manake kila kipaji ambacho amekupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, embu kijalie tayari cha ambacho amekumegea Mola Subhanahu wa Ta'ala, akawanyima wengine, basi wewe kipembele chako iwe ni dini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mazingira kama haya, ndugu zangu, tutapata kuhifadhi dini Allah Subhanahu wa Ta'ala, itapata kuenea dini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida ya mwisho kwamba tutapata radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tutaweza Allah kutununulia matendo yetu, kununua nafsi zetu, akaturuzuku jana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja ndugu zangu ajihasibu nafsi yake, ajichunguze yeye nafsi yake yukoje na kuitumikia dini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nafasi aliyompa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتوب علينا انك التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر من المؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا واتباعه وأرنا الباطل اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.